Karibu Tuzo Online.
Seti. Una wasiwasi kwamba leo Ruvu Shooting watafanya kitu kibovu?
Wasiwasi huo haupo.
Nini kinawatia kiburi sana kwamba leo?
Tuna kikosi kizuri.
Kikosi kizuri. Mchezaji gani ambao anakuvutia sana pale?
Wapi sasa?
Hapo sisi Yanga.
Mchezaji anayenivutia zaidi kwa mimi kama mimi ni Aziz Ki.
Okay. Kwa nini Aziz Ki sio Mayele ambaye anaimbwa sana?
Sasa kila mtu na nani yake.
Nini unakipenda kutoka kwa Aziz Ki?
Kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Aziz Ki ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana uwezo mkubwa, ana akili, anaweza kukupa matokeo muda wowote ule, japokuwa hata asipofunga yeye atafanya, hata kupiga pasi atafanyaje, lakini matokeo yatapatikana.
Sasa nichagulie mchezaji wa kwako ambao amekuwa mzuri na kuletea wachezaji kama watatu vile. Moses Phiri wa Simba, Faisal na Aziz Ki. Unamweka wapi namba moja pale?
Namba 1 Aziz Ki, Faisal.
Wa pili Phiri.
Phiri atashika namba 3.
Kwa hiyo Phiri bado huridhiki na huduma yake ambayo anaitoa.
Phiri watalizika na huduma yao wale wenzetu, lakini kwa mimi hakuna mchezaji ambaye ni mzuri, sio kwamba ni mbaya, ni mzuri, lakini kwenye hizo nafasi ulizomweka hawezi kuingia. Kwa sababu gani? Umempambanisha na watu ambao wana uwezo zaidi kuliko yeye.
Kwa hiyo ukisema Moses Phiri katika Faisal, Aziz Ki, yeye ndo anakuwa mwisho kwa uwezo.
Atakuwa mwisho kwa uwezo kwa sababu hawezi. Yeah.
Golikipa wako bora ni yupi?
Kwa
Kwa Simba na Yanga.
golikipa wangu bora
Chukue Msheli, Diarra, Aishi Manula na Salimu.
kwa mimi ni Msheli.
Msheli.
Yeah.
Msheli amekuwa bora zaidi.
Msheli kwangu, yani ndio maana nikakwambia kwa mimi.
Okay, kwako.
Lakini sizungumzii timu nzima. Kila mtu na maono yake, kila mtu na utimamu wake, niseme wa akili na uvutiwaji wake. Mimi navutiwa zaidi na Msheli.
Tungesema pale Simba unichukulia wachezaji ambao kwako wanafanya vizuri, yani kidogo unaona hata mechi ikicheza wanaweza kaleta ushindani. Ni nani na nani ungemchukua?
Kwa
Nimesema kwa Simba yes.
Simba. Kwa Simba mchezaji ambaye anaweza akaingia kwenye kikosi cha Yanga. Fresh.
Uko vizuri kabisa.
Vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Baby Anderson.
Unatokea wapi?
Natokea Kigamboni.
Kigamboni. Nini kimekufanya uje mapema kabisa?
Sababu gani? Ila ni namba 3 ambayo mimi huwa naielewaga miaka nenda miaka rudi. Kwa Tanzania hii ukisema namba 3 huwezi kumwacha Shabalala.
Kabisa.
Yuko vizuri. Unazi pembeni ila yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri Shabalala na mimi namkubali. Mimi kama mimi namkubali, sijui wengine.
Kwa hiyo ni kama kwa mfano ingekuwa ni timu ya taifa safi kabisa, Shabalala lazima awepo.
Shabalala timu ya taifa huwezi kumwacha, ni mchezaji mzuri.
Sawa, unaweza ukanipa squad ya kwako, nichukulie wachezaji wa Simba na Yanga, kwa naona timu yako pendwa kabisa. Nataka uweke unazi pembeni, nipangie squad yako, unaona hawa wakiingia first 11 yako itakuwa vizuri. Tuanze golini, unamweka nani?
Golini nitamweka Msheli.
Mshere, ehe. Nafasi ya walinzi.
Namba 2 ataingia Shabani Djuma. Namba 3 Shabalala. Namba 4 Jobu. Namba 5 namba 5 hapo.
Ehe.
Namba 5 nitamweka Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Mbona unamtaja kinyonge sana?
Nitamweka na Mwamnyeto.
Kwa sababu sawa.
Namba 6 nitamweka Bangara.
MVP wenu, mchezaji bora, sawa?
Yuko vizuri.
Yeah.
Namba 7 nitamweka Tuisila Kisinda.
TK Master.
Yes, namba 8 nitamweka Aucho. Namba 9 Mayele. Namba 10 Faisali, 11 Aziz Ki.
Kwa hiyo Sako piga chini, Moses Phiri piga chini.
Moses Phiri ni mzuri, Sako mzuri, lakini sio kwa kikosi ambacho kinatakiwa kianze. Yani kwa mimi kwa kupanga kwa kikosi yani hawawezi.
First 11 yako sasa. Makocha hujatuambia, makocha hujatuambia.
Kocha atasimama Nabi.
Kocha Nabi.
Kocha Nabi.
Wacha Mgunda apumzike kidogo.
Mgunda yule pale apumzike tu.
Sawa, mnaenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So far mmemisi kweli, yani mmemisi sana. Unaona wapi timu yako kwenye hii michuano?
Timu yangu naiona mbali, isipokuwa mpira ni dakika 90. Siwezi nikaingia na matokeo yangu mfukoni.
Mpira dakika 90, yeyote yule ambaye atakuwa amejiandaa vizuri anaweza kuvuka hatua inayofuata. Ila timu yangu ipo vizuri kwa msimu huu.
Ukitazama kwa mechi ambazo mmecheza na aina magoli ambayo mnafunga, hasa ukirejea mchezo wenu wa awali wa klabu bingwa dhidi ya Zalan, unaona kuna uhai wa nani wa timu yenu kusogea sana mbele hadi kufika target labda za nusu fainali?
Uhai upo, ila isipokuwa kuna mapungufu madogo madogo, nadhani kocha atayafanyia kazi. Mfano kupoteza nafasi. Mfano ile mechi ya Zarani wale pale, sio kwamba nawabeza kihivo, lakini ile timu sio kusema ilikuwa ya ushindani kihivo. Kwa nafasi zile unazozipoteza ukutana na timu nzuri ambayo imejiandaa vizuri na yenyewe ina kiu ya kupata matokeo isonge mbele. Huwezi kupata nafasi, yaani ukipata chance moja utakiwa uitumie. Ukipoteza pale usitegemee tena utaipata tena nyingine ya wazi kama ilivyo. Kwa hiyo hivyo tu yani.
Sawa, cha mwisho sasa, cha mwisho kabisa, unadhani kitu gani kirekebishwe kwenye timu yako ya Yanga ili mfanye vizuri zaidi kwenye klabu bingwa?
Mimi sio kocha, kocha mwenyewe.
Kwa mtazamo wako unavyotazama hizo mechi,
Pa kurekebisha nadhani ni mbele mastreka, yani wakipata nafasi za wazi wazitumie bila kusita. So unapata nafasi za wazi unaanza tena kujigonga gonga pale, utakuwa uzitumie zile nafasi kwa sababu haiwezi tena ikatokea kama ile.
kusogea sana mbele hadi kufika target labda za nusu fainali?
Uhai upo, ila isipokuwa kuna mapungufu madogo madogo, nadhani kocha atayafanyia kazi. Mfano kupoteza nafasi. Mfano ile mechi ya Zarani wale pale, sio kwamba nawabeza kihivo, lakini ile timu sio kusema ilikuwa ya ushindani kihivo. Kwa nafasi zile unazozipoteza ukutana na timu nzuri ambayo imejiandaa vizuri na yenyewe ina kiu ya kupata matokeo isonge mbele. Huwezi kupata nafasi, yaani ukipata chance moja utakiwa uitumie. Ukipoteza pale usitegemee tena utaipata tena nyingine ya wazi kama ilivyo. Kwa hiyo hivyo tu yani.
Sawa, cha mwisho sasa, cha mwisho kabisa, unadhani kitu gani kirekebishwe kwenye timu yako ya Yanga ili mfanye vizuri zaidi kwenye klabu bingwa?
Mimi sio kocha, kocha mwenyewe.
Kwa mtazamo wako unavyotazama hizo mechi.
Pa kurekebisha nadhani ni mbele mastreka, yani wakipata nafasi za wazi wazitumie bila kusita. So unapata nafasi za wazi unaanza tena kujigonga gonga pale, utakuwa uzitumie zile nafasi kwa sababu haiwezi tena ikatokea kama ile. Inaweza ikatokea ikawa na ugumu zaidi, hivyo tu yani.
Bana, shukrani.
Asante.